William Ruto alianza kukampeni kwamba yeye ni hustler na serikali yake itakuwa ya hustlers. Kabla niendelee na hii video, nataka niwaulize hii swali. Is Uhuru Kenyatta hustler? Uhuru Kenyatta is the mother of dynasty. The deputy of dynasty is Raila Amolo Odinga and Gideon Moi. Those are the dynasty wenye William Ruto ama serikali ya William Ruto ilikuwa inapigania waende nyumbani. Hii story ya Hustler Nation imeisha, imeingia saa hii kwa dynasty, iko kwa climax. Hiyo inakuambia nini? A politician is just a politician, and the most gambler is William Samoei Ruto. Is gambling. William Samoei Ruto feared Rigathi Gachagua, and even Uhuru Kenyatta himself also feared Rigathi Gachagua. Kama si fear, William Samoei Ruto angeendea Uhuru Kenyatta ili appoint allies wake. I don't disagree kwamba Mutahi Kagwe aliperform wakati Uhuru's administration, sikatai aliperform, but hiyo kuperform naye yake yote hawakushinda nayo uchaguzi 2022. Do you think hata kama ataperform ita make Ruto kuwa president tena? My answer is no. My answer is no. Kuna wenye wanaendea chakula yenye hawajawahi wakia hard. Wale wametengeneza serikali ya Kenya Kwanza are crying outside. Magari zao zinavunjwa. What are those as a country? Wale wametengeneza serikali are the people crying outside. Wale waliopiga hii serikali ya William Ruto ndio wana benefit. I have a clip but sitachezea hapa. Lee Kinyanjui wakati wake alikuwa na kampeni ya Raila Amolo Odinga kule Nakuru, alisema Ruto ni mwizi na ni mtu very dangerous for a country. Right now Lee Kinyanjui inasema tena Ruto ni mzuri. He's still going to lose. Last time I produced a video. I tell Lee Kinyanjui kwamba ajiuzulu kwa Azimio, asiende na Jubilee, aingie hiyo UDA ndio iko na ground wakati huo. Wakati hii saa hii UDA ime lose ground, hata Lee Kinyanjui aingie kwa hii serikali ya perform 100 over 100, people will not vote William Ruto. What does that one tell you? Ataonja na atakuwa kwa baridi tena. Ruto anadanganya Wakenya wasi ambaye kila mtu anaiona. Alianza as Hustler Nation. Saa hii dynasty iko kwa climax na it is now ending at dynasty. I'm very sure just the way alisema dynasty inaenda nyumbani 2022, hata yeye ataendelea kuenda na wao nyumbani tena 2027. He's going to be a one-term president just by so many reasons. He's a big gambler. He's gambling in Mount Kenya too much. He has interest in Mount Kenya, but he doesn't have the actual people in the ground. If Uhuru Kenyatta was a kingpin by then, but he cannot manage to muscle half of the votes from Mount Kenya to his candidate, what can you say right now kwamba Uhuru Kenyatta atamuscle, atapata kura kupea William Ruto in 2027? The answer is no. I'm not very sure hata backyard ya Raila kama itasaidia Ruto kupita kura 2027. Right now, Uhuru akisimama juu ya gari kuuza William Ruto Mount Kenya itakuwa kama kuuza nguruwe Eastleigh Nairobi. It will be more difficult for Uhuru Muigai Kenyatta to sell William Ruto in Mount Kenya. The other time Uhuru alisimama juu ya gari akaambia watu wa Mount Kenya kwamba William Ruto is a good man, but they now agree that William Ruto is a good man, then a bad man, I mean. But then that bad man ameturn akuwa a good man to him just for his own interest.
2027 William Samoei Ruto will just go home with Uhuru Kenyatta, and Uhuru Kenyatta is not going to lose because yeye ameserve 10 years, imemtosha, amekuwa rais two terms. So hata kama anadanganya na Uhuru ni kukula tu saa hii hadi 2027. But Mutahi Kagwe aliperform wakati wa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta anamharibia saa hii kuweka yeye aingie kwa serikali ya Ruto. Angeform his own political slogan. Mutahi Kagwe bado ako na nafasi ya kupiga siasa hii Kenya, lakini vile aliingia kwa serikali, wapiga kura wa Kenya hawataki William Ruto. So hata kama wewe ni mzuri ndani ya hiyo serikali, bado utaenda tu nyumbani na wao. But I don't think if Mutahi Kagwe atamuscle kura kutoka Nyeri County. Nimeona Ruto amegusa county moja moja kule Mount Kenya, amegusa Murang'a, amegusa Kiambu, amegusa almost five counties in Mlima Kenya. That tells you that anajaribu kuweka Rigathi Gachagua on toes. But the real, real thing is that people in the ground are not with William Ruto, especially Mount Kenya. They are not with William Ruto. Whoever who join William Ruto's administration will just go home easy. So to these cabinets wenye wamejoin saa hii, people like William Kabogo, Ruto anajaribu kutafuta wale bright bright leaders from Mount Kenya ili awaharibu kabisa. Ameshaanza na Kimani Ichung'wah, alikuwa bright kabisa na alikuwa bado mtu wa kuendelea mbele kabisa. Ruto ameharibu yeye once and for all. Saa hii Kimani Ichung'wah akienda nyumbani kwake anaenda usiku na anatoka tena usiku. What does that one tells you? Na nyumba ni yake. So next time William Kabogo akisimama juu ya gari atapigwa na mawe. Mutahi Kagwe alikuwa mtu mzuri, saa hii akisimama Nyeri kukampenia Ruto atapigwa na mawe. What does that one tell you? Ruto is using this divide and rule them. Anajaribu kudivide them. Last time alitumia Rigathi Gachagua aharibu mbuzi za Uhuru. Baada ya kuharibu hiyo mbuzi ya Uhuru Kenyatta, mission ikakuwa successful, akafukuza yeye. Ule mtu mwenye alikuwa na mbuzi yake zilikuwa zinakufa, akaleta yeye kwa government. Apige nani tena? Apige Rigathi Gachagua tena. His backyard, Rift Valley imenyamaza, hakuna kelele. Sijui kama unaona hii, mimi ndo naona peke yake. Rift Valley iko sawa, hakuna makelele. Ruto anapeleka kelele Mount Kenya, anawagonganisha. Uhuru Kenyatta aliambia yeye, the first thing kama ni unataka my support, fukuza Rigathi Gachagua. Yeye akubatiza kwamba Rigathi Gachagua ndio alinisaidia kufanya nini? Kuunda hii serikali. Hata kama ni kufukuza yeye, si mungoje nifukuze yeye 2027. Alikataa kusikiza. Anasema anafukuza yeye chini ya wiki 2 na akafanya hivyo. He is a big gambler, but this gambling high chances ya kulose iko very high. But with those few remarks, that is what I have for now. Thank you and let us meet in the next video.